Yaani ni kwamba mwezi wa Ramadhani mtu anapokuwa amefunga mchana ule anakuwa anatumia ile nguvu ya ziada iliyobakia katika mwili wa mwanadamu, kwa sababu mtu anapokula wanga anakuwa anaongeza nguvu katika mwili wake. Sasa mwili huwa una kawaida unatumia kutokana na mahitaji, kwamba mwili sasa hivi unahitaji nguvu kiasi gani, na kile jihaz, kile kiungo maalum cha kuchuja sukari kinakuwa kinatenganisha hii sukari, kinaruhusu hii iende mwilini, lakini hii ibakie hapa, yaani kinaweka store. Mwenyezi Mungu ni wa ajabu kweli kweli. Ndio maana Mwenyezi Mungu siku zote anasema tukitaka kumjua tusiulize yeye ni nani, ana mwili ana macho, la, inabidi tuangalie ayati, dalili zile, ndio tutamjua Mwenyezi Mungu, maana huwa Allah. Sasa madaktari, watu wa tiba wanatuambia hivi, mwanadamu anakuwa amekula miezi 11, yote hii anakula tu, hana muda wa kupumzika. Shekhe amejiwekea ratiba maalum. Asubuhi anakula chakula kinaongeza nguvu mwilini, mchana anakula tena kinaongeza nguvu, hii nguvu haijatumika tena, usiku anakula. Kuna wengine hata hawana kazi, ndio maana utashangaa kwa nini kisukari ni kwa matajiri tu hasa, lakini mtu ambaye anabeba matoroli, anasukuma matoroli mkokoteni mtaani, huwezi ukasikia na kisukari shehe, kwa sababu nguvu ya mwili inatumika ipasavyo.